Tukizungumzia michuano ya Ndondo Cup ambayo kama nilivyokufahamisha inafanyika hapa katika viwanja vya Kinesi, huwezi kuacha kuizungumzia Clouds Plus au huwezi kuacha kuizungumzia Plus TV ambao ndo waliweza kuingia mkataba kuweza kuonyesha michuano hii live kupitia kingamuzi cha DStv channel 294. Niko na mtangazaji ambaye anayepeperusha michuano hii kupitia Plus TV, anafahamika kama Zungu. Habari yako?
Niambie ndugu yangu, salama kabisa.
Kwema kabisa.
Uko poa?
Nakuona.
Nimefurahi kukuona pia.
Na mimi mwenyewe nimefurahi kukuona.
Kitambo.
Zamani sana. Nasikia umeoa bwana kwanza.
Salama kabisa. Mathna. Unajua sisi Waislamu kidogo tuna nafasi nne.
Eh? Ndio.
Kwa hiyo mimi katika zile nafasi nne nimetumia nafasi mbili.
Ndio. Ndio.
Inshallah riziki ikiendelea kuongezeka tuongeze wengine wawili tutumize.
Naam, inshallah amina. Huyu ni mtangazaji ambaye anapeperusha matangazo haya kupitia Plus TV, anafahamika kama Zungu. Michuano hii imeweza kuanza takriban sasa hivi kama ni mwezi wiki ya pili sasa hivi eh.
Wiki ya
Changamoto unaionaje hasa?
unajua mimi ndo mara ya kwanza. Umeweza swali gumu sana. Mimi ndo mara ya kwanza natangaza ndondo. Kwa hiyo changamoto ya kwanza, unajua ndondo ni michuano na ni michuano tofauti na michuano mingine. Huku nakuja chini kabisa kwa watu wenye mpira wao. Kwa kwangu mimi sichukuli kama changamoto, naona kama ni fresh. Kwamba unajua kwa mfano kwenye dimba la Kinesis tunatangaza kwenye uwanja wa wazi, studio zetu tumezifunga, kila mshabiki akija anaangalia. Kwa hiyo zile nini wanakuja pale wanaenjoy watu. Ndio naona kama jambo geni. Unatangaza, nimezoea kutangaza niko mwenyewe au na watu kadhaa. Lakini hapo uwanjani unatangaza unakuta labda kuna kikundi cha watu zaidi ya 50 au wako nyuma na wengine wamekaa kwa juu.
Wako tena nyuma yako.
Hawaangalii live, wanaangalia kupitia ile TV ambayo ndo naitumia kutangaza. Kwa kwangu mimi ndo nimeona ile geni kidogo.
Okay. Unahisi kupitia michuano hii labda kipi hasa unahisi labda kiongezwe ili katika nafasi yako iweze kuwa bora zaidi?
Mimi nadhani ni michuano ambayo ina fursa na waandaaji wanajitahidi kuongeza fursa nyingi siku hadi siku. Tumeona kuna udhamini umetokea Ijumaa wa KCB milioni 50 zile.
Wa KCB.
Kwa hiyo cha kufanya nadhani twende, itaenda mikoani zaidi, yani kuendelea kupush, japokuwa wameshawahi kufanya hivyo lakini siku moja tunaota yani kuwe na ndondo ya taifa, zile timu kutoka Dar es Salaam, ingawa mabingwa washawahi kufanya hivyo, ila itapakae zaidi Shinyanga, wapi, yani ndondo iendelee kutapakaa katika mikoa mbalimbali, lakini hata nje ya nchi pia. Kipindi tuna CECAFA, unaona ile CECAFA tournament ile ambayo inachezwa sasa, iwe CECAFA ya ndondo, timu ya mtaani, timu za mtaani sijui kutoka Bujumbura, Nairobi, kutoka Manzese zinakutana pale zinacheza kama ilivyo kombe la dunia lile la watoto wa mitaani, lakini hii ndondo sio watoto wa mitaani, ni timu kutoka mtaani. Kwa hiyo kuwe na ndondo ya timu kutoka mtaani, lakini ya Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Sudan Kusini.
Yaani tutoke nje.
Itavutia zaidi na naiona ikielekea huko.
Okay, labda hasa una lipi la kuambia wapenzi kupitia Blitz Media TZ pale kuhusiana na michuano hii? Kuna kipi ambacho unakiona mbeleni?
Michuano ni mitamu sana, alafu uzuri na nyie pia mnaruka na mnatoa ripoti. Kwanza cha kwanza kwa wewe ambaye unatazama, subscribe, si ndivyo bana? Hicho ndio cha kwanza ili usipitwe.
Blitz Media TV, yeah.
Blitz Media TZ, unabonyeza ile alama ya kengele pale upate notification.
Media TV.
Kwa hiyo inawezekana pia uko mbali, unajua YouTube inaenda mbali, mtu yuko nje ya nchi, una haja ya kuteseka sana.
Yeah, sure.
Ukisubscribe hapa ripoti zote unapata, kwa sababu ndondo naiona ikiendelea kunoga na ikiendelea kukua zaidi. Maana unajua tunaelekea kwenye 16 bora. Sasa 16 bora ule udambu udambu utakuwa mwingi zaidi. Sasa anaachaje kusubscribe ili ashuhudie udambu udambu?